Mwana Hasbido ni moja kati ya story kubwa zaidi ambazo zime break the internet by this time around. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ni CountryBoy KondeGang Harmonize, CountryBoy KondeGang Harmonize. Mi leo nilikuwa nimetulia, Mr Pimba akaniambia, HB, umeiona story ya CountryBoy kutoka KondeGang? By the way, ilikuwa ni toka jana.
Ya toka jana.
Yeah, na mimi nikawa sija confirm. Of course uliponishtua ndo nikawa nimejua kwamba kuna hii story ambayo inaendelea mitandaoni, lakini pia nikapita kwa Juma Lokole ndo nikagundua hiki kitu kimejitokeza. CountryBoy alikuwa ni msanii pekee ambaye KondeGang alikuwa ni msanii wa kipekee, yaani hakuna msanii ambaye alikuwa na match uwezo wake kwa namna ambavyo alikuwa anaimba. Na nakumbuka wakati amesainiwa, miongoni mwa watu ambao walisema kwamba Harmonize amesaini, amefanya usajili mzuri, kama ingekuwa ni kwenye upande wa mpira basi ilikuwa ni CountryBoy. This time ametoka. Kwa nini CountryBoy tena mapema hivi?
CountryBoy kwa nini tena mapema? Nadhani ameangalia ile flow yake na support anayopata kutoka KondeGang imekuwa sio nzuri. Tumwangalie CountryBoy, tuache ushabiki na unazi. Tumwangalie CountryBoy wakati anasimamiwa na huyu Petimani, sawa. Sasa alikuwa anafanya vizuri, ngoma zake zilikuwa zinasikika vizuri, alikuwa anapata show za mara kwa mara, lakini mara baada ya kusaini KondeGang show zimekata. Hatumaanishi kwamba pale hapamfai, lakini inawezekana labda KondeGang walikuwa wanakosea namna ya kumtengeneza CountryBoy, kwa sababu ukimtoa Harmonize pale KondeGang, mwanamuziki ambaye ana brandi kubwa, mwanamuziki ambaye hata kesho ukisema show hii hapa anasimama, ni CountryBoy. Kina Ibra ni nguvu tu inatumika, lakini bado CountryBoy ana brand kubwa sana kuliko kina Ibra na kina Angela na wengine. Kwa hiyo simaanishi hawa hawana talent, lakini CountryBoy ni mtu ambaye ameshatengeneza brand yake tayari toka zamani. Hawa ni watu ambao ndo kwanza brandi zao zinatengenezwa, kati yeye ameshatengeneza muda. So kitendo cha yeye kuto kupata ile support katika ngoma zake, promo ya kutosha, nyimbo zake pia zinaachiwa kienyeji, nadhani ni vitu ambavyo vimemsukuma yeye kuondoka na kuvunja mkataba.
Masuala ambayo wadau wengi walikuwa nayo, of course wana Hasbin ambao nimepiga nao story kabla ya kuja on air, ilikuwa ni kweli CountryBoy ametoka kwa mkataba halali wa mwaka mmoja ni miezi kuelekea miaka miwili. Ilikuwa ni moja kati ya masuala ambayo watu walikuwa wanajiuliza. Hakuna recording label Tanzania ambayo tulifanikiwa kupata wasanii ambao walitoka kihalali kwa muda mfupi kama huo, na ni mara baada ya kuweza kuangalia namna ambavyo Harmonize alifanya kazi upande wa pili, of course akina Chidi upande wa pili pia tuliona walivyotoka nao pia ilikuwa kidogo kimagumashi, ni kama mambo hayakuwa sawa. CountryBoy ametoka kwa mkataba sahihi kama ambavyo KondeGang wanasema, kwa namna ambavyo wewe unaona?
Hapana, hapana, yule pale mkataba wake haukuwa wa miaka miwili, na hakuna mwanamuziki ambaye anaweza akaingia record label akasaini mkataba wa miaka miwili. Ni mwanamuziki gani ambaye utampromote ndani ya miaka miwili aanze kurudisha return yako? Yaani miaka miwili utumie mwaka mmoja kwa ajili ya kumfanyia promo, ule mwaka mwingine aanze kurejesha return yako. Ni ngumu sana. Na hiyo miaka miwili inawezekana msanii akaa bado hajajibu na hajajulikana. Kwa hiyo kwa msanii kumsainisha miaka miwili ni uongo. Mimi na imani kabisa kubwa yule atakuwa alisaini mkataba wa miaka 5, miaka 10, na ndio mikataba ya wasanii mingi iko hivyo. Ila isipokuwa ni wasifu tu kwa kitu kimoja, wote Harmonize pamoja na CountryBoy wameweza kukaa chini na kujadili na kumalizana kwa usalama kwamba bana, mimi na wewe let's say tuna mkataba wa miaka 5 au 10, lakini mimi sioni kufanikiwa chini yako. I'm not comfortable, I'm not happy. Naomba uniruhusu ni release tu mimi nikafanya mambo yangu mengine. Kwa hiyo mimi ni wasifu kwa hilo, ni msifu Harmonize kwa kuwa mwelewa na mnyenyekevu, lakini pia ni msifu CountryBoy kutumia busara. Maanake unajua kuna msanii mwingine akitaka kutoka sehemu atatoka kwa fujo na atatoka kwa kelele nyingi sana. Lakini CountryBoy alikaa na uongozi, alikaa na Harmonize, wakazungumza, wakajadili. Harmonize akalipokea lile, wamejadiliana kwa pamoja, pamoja na management nzima ya KondeGang, wamefikia mwafaka. So kwa kusema kwamba mkataba ulikuwa miaka miwili, Hilo wamejaribu tu kulifunika. Na ndio maana ukisoma vizuri maelezo ya Harmonize yanakwambia baada ya makubaliano ya pande zote. Mkataba ukiwa umeisha hakuna makubaliano ya pande zote mbili. Tayari mkataba unakuwa umeisha. Umefikia mwisho na hakuna majadiliano tena. Ni mtu ananyanyua mabegi yake anaondoka.
Lakini inawezekana mkataba umeisha, lakini wanawaza kuongeza, maybe wakaona kuongeza bwana, tuone maslahi mengine, wacha tukubali tu mkataba wetu uende au
Hapana. Mkataba ukiwa umeisha, ukiwa unataka kuongeza au mwingine anataka kurenew mwingine, ikishindikana huwezi kusema kwa makubaliano ya pande zote mbili. Neno kwa makubaliano ya pande zote mbili, tumekubaliana. Kuna kitu kilikuwa kinaendelea katikati. Mkataba ulikuwa haujaisha. Na ndio maana inasema imetoka sentensi ya kwa makubaliano ya pande zote mbili. It means mkataba ulikuwa bado uko hai, ila wao wameamua kuficha ficha, kufunika. Sio kitu kibaya, walikuwa na maana yao, lakini ukweli ndio huo.
Moja kati ya vitu ambavyo of course vilikuwa vinaumiza sana vichwa vya watu, of course nikiwemo pia na mimi, ni uwezo wa CountryBoy. Kabla hajaingia KondeGang, jina lake lilikuwa linafahamika of course, lakini kwenye social media platforms hakuwa mzuri sana kama alivyokuwa KondeGang. Nadhani mashabiki wote wa KondeGang walianza kumfollow, akatengeneza account kubwa ya Instagram. Nadhani pia upande wa YouTube kidogo akasogea sogea, japo sio sana. Yaani ni kama alikuwa amegain ile fame ya KondeGang kwa upande wake. Tukija kwenye swala la brand, brand yake ilikuwa ni kubwa hata kabla ya kuingia. Unahisi kuna kitu ambacho atalose akitoka, kwa sababu tayari tunajua jina alikuwa nalo, platform tayari anayo kubwa na mambo mengine makubwa.
Hawezi kulose. CountryBoy is the one of the talented musician hapa kwetu Tanzania, marapa ambao wako vizuri na wana talent nzuri sana ni CountryBoy. So hawezi kulose. Kitu cha msingi tu ni ku make sure kama ametoka kwa KondeGang, kwa Harmonize, hakikisha anapata management nzuri ambayo inajielewa, management ambayo inaweza ikampush. Hicho ni kitu cha msingi. Na ukisema kwamba sijui labda followers na nini amewapata labda akiwa KondeGang, sio kitu kibaya kwa sababu anafanya kazi na Harmonize ambaye ana followers wengi. That means akikupost na akikuwekea hashtag ni rahisi sana kukufuata wewe. Kwa hiyo wale followers walipatikana kwa njia hiyo, kwa kupitia zile hashtag zile za Harmonize na umeelewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi bado naamini sana kwenye kipaji cha CountryBoy na bado ana energy kubwa ya kutosha. Nadhani atulie, kama inawezekana arudi kwa Petman, kwa sababu Petman aliweza, walikuwa wanaendana vizuri na walifanya kazi vizuri. Yeah.
Bwana Spido, ni story nzito kidogo kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza CountryBoy kutoka KondeGang, lakini pia this time around ametangaza rasmi na amethibitisha kwamba ametoka. Sasa issue ilikuwa ni mkataba. Je, unahisi kwamba ule mkataba ameuterminate, lakini wameamua wao kusema kwamba ilikuwa ni miaka miwili? Mr. Pimbe ameongea kitu ambacho of course kilikuwa na ujazo ndani yake, akasema miaka miwili haitoshi kumkuza msanii na kurudisha pesa ambayo wameinvest. I don't know. Kwa upande wenu imekaa vipi? Tuambie kwa njia ya comment na tutaendelea pia kusogezea exclusive nyingine hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.